اللهم وفق بلطفك نيتي، وصحح بما عندك يقيني، واستصلح بقدرتك ما فسد مني. اللهم صل على محمد وآله، واكفني ما يشغلني الاهتمام به، واستعملني بما تسألني غدا عنه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. Na kama hivyo tunamuonyesha Ibrahim ufalme wa mbingu na ardhi, na ili awe ni katika watu waliokuwa na yaqini. Katika mlolongo wa tafsiri yetu ya dua iliyopokelewa kutoka kwa mmoja wa wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
anayejulikana kwa jina la Zainul Abidin Al-Imamu Sajjad, katika dua yake hiyo nzuri inayojulikana kwa dua Makarimil Akhlaq, Mwenyezi Mungu ametupa taufiki mpaka kikao chetu cha 8. Katika kikao hiki tutaendelea bado kulitafsiri neno yaqin, wakati al-Imamu Zainul Abidin kwenye dua yake alipoomba akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa balligh bi imani akmal al-iman waj'al yaqini afdal al-yaqin. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba akmal al-iman, nakuomba iman iliyokamilika, na nakuomba vile vile ya Rabbi ujalie yakini yangu ya kukutambua wewe Mungu mmoja na dini yako ni yakini iliyokuwa bora zaidi, ni yakini iliyokuwa bora zaidi. Ubora wa yaqini au yakini iliyokuwa bora na yakini ya kwamba ni kitu bora, utaweza kulipata hilo Katika mlolongo wa riwayati nyingi mno kutoka kwa Mtume kwa kupitia njia ya Ahlul Bait alayhimus salam. Aya tuliyoisoma mbele yenu, Mwenyezi Mungu anaposema wakadhalika nuri Ibrahim, na kama hivyo tunamuonyesha Ibrahim malakuta samawati wal ard, ufalme, utawala, mamlaka ya mbingu na ardhi, waliyakuna minal muqinin. Kwa nini tunamuonyesha Ibrahim utawala wa mbingu na ardhi? Mungu anasema ili awe ni katika watu waliokuwa na yakini. Ni kuonyesha ya kwamba kumbe watu wakubwa, watu wazito kama vile Nabii Ibrahim alayhi salam ni mtu aliyepanda daraja kwa sababu ya kuwa na yaqeen na Mwenyezi Mungu kumuonyesha yaqeen. Allahumma balligh biimani akmal al-iman waj'al yaqini afdal al-yaqin. Mungu, ninakuomba yaqini yangu mimi uifanye ni yaqini iliyokuwa bora zaidi. Katika riwayat zinazoonyesha ya kwamba yaqini ni kitu bora zaidi ni mlolongo wa riwayati za Ahlul Bait zinazoishiria ya kwamba yoyote atakayegubikwa ni sifa ya yaqini akawa amejipamba na sifa hiyo ya yaqin, ajitambue ya kwamba yeye ni mmoja katika watu waliofaulu, katika watu watakaohesabiwa ya kwamba wamefaulu hapa duniani na kesho siku ya Kiyama, ni mtu yoyote ambaye atakuwa na yaqeen, ajijue ya kwamba amefaulu. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu alipowaelezea waumini kwamba wamefaulu, akataja na baadhi ya vigezo vya kufaulu. Utavipata vigezo vile ni kwa sababu ya yaqeen. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wamefaulu waumini ambao wao katika swala zao ni wanyenyekevu. Huwezi kuwa na unyenyekevu kama hukuwa na yaqini. Kwa hivyo kufaulu ni moja ya sifa, ni moja ya vigezo vinavyokwenda sambamba na yaqini. Asiyekuwa na yaqini hawezi kufaulu. Maula almuttaqin wa qaidul ghurri almuhajjalin, imamu wa mashariki na magharibi, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema man ayqana aflah, man ayqana aflah, yoyote ambaye atakuwa na yaqini ajue amefaulu. Yoyote atakayekuwa na yaqini ajue amefuzu.
Katika riwaya nyingine Aliyun alayhi salam anasema man aiqana yanju, yoyote mwenye kuwa na yakini ajue ataokoka. Na riwaya nyingine anasema aiqin tuflih, aiqin tuflih, kuwa na yakini basi utafaulu. Kwa hivyo moja ya mambo yanayosababisha ya kwamba yakini iwe ni kitu bora, iwe ni kitu muhimu, ni kwa sababu ya kuwa na yaqin mwanadamu anafaulu. Na tabaan nimezungumza zaidi ya mara moja ya kwamba kufaulu si kufaulu kwa akhira tu, la, kwanza ni kufaulu kwa dunia. Na moja ya kufaulu kwake kwa dunia, mwanadamu anapofikia daraja la yaqin, Mwenyezi Mungu humfungulia karamat, Mwenyezi Mungu humfungulia maajiz, mambo ya maajabu na karamat. Katika maulama wetu wakubwa na katika wachamungu wakubwa waliokuwa na yaqin na Mwenyezi Mungu akawafungulia, ni kisa kizuri cha kufurahisha cha almarhum Haj Mirza Sadiq Mujtahid At-Tabrizi. Kisa kizuri cha mmoja katika watu waliokuwa na yaqin, waliokuwa na hakika, marehemu Alhaji Mzee Mirza Sadiq Mujtahid At-Tabrizi. Alimu huyu mkubwa alikuwa akiishi katika mji wa Tabriz, moja katika mikoa ya Iran. Lakini kwa sababu ya harakati zake, serikali ya Shah wakati huo ikatoa amri ya kwamba Mirza Sadiq Mujtahid Tabrizi afukuzwe katika mji wa Tabriz, apelekwe au atumwe au apelekwe Tehran. Wakati akisafirishwa mtu huyu yuko ndani ya gari, mbele yake akaona kivuli cha mti, kivuli cha mti, na chini ya mti kulikuwa na chemchemu ya maji, kulikuwa na maji. Marehemu Haj Mirza Sadiq Mujtahid Tabrizi alipoona vile, akawaambia askari ya kwamba naombeni mnishushe pale mbele ili ni swali swala ya adhuhuri na alasiri. Lakini askari hawakumruhusu. Askari wakamwambia dereva, usimsikilize huyo mzee, usimsikilize, achana naye. Sasa kisa hiki anakielezea nani? Kisa hiki kizuri anakielezea Haji Muin Ashirazi. Haji Muin Shirazi yuko Tehran, yeye na mtoto wa ami yake wanasubiri usafiri. Kila gari inayopita ni tupu, haiwachukui, na wao wamevaa vazi la maulama, vazi la kishekhe. Ikabidi watembee kwa mguu kwa masafa marefu. Baada ya kufika mbele, ikaja gari ikawachukua. Haji Muin Shirazi anamuelezea mtoto wa ami yake kwamba tumewapata dereva huyu ni mtu mwenye roho nzuri, huyu anaonekana Muislamu mcha Mungu huyu. Dereva akawageukia akawaambia, mimi la, mimi sio Muislamu, lakini isipokuwa mimi ninapoona mashehe Maulama wamevaa vazi kama hili, basi ninawaheshimu. Sababu ni nini? Sababu ni hichi kisa cha marehemu Mirza Sadiq Mujtahid At-Tabrizi. Akaanza kuelezea hichi kisa. Sasa nakwenda kwenye kile kisa chenyewe sasa. Sadiq Mujtahid At-Tabrizi rahimahullah anaona maji na kivuli, anamwambia dereva, naomba pale usimamishe gari, ni swali ya dhuhuri na alasiri. Askari wanamwambiaje? Askari anamwambia dereva, usimamishe gari, wewe ondosha, nenda zako, usijali. Basi masha Allah, watu waliokuwa na yaqini na kumwabudu Mungu. Gari ilipofika kwenye ule mti, karibu na ule mti, mahala kwenye maji, gari ikazima, ikawa haiwaki. Dereva akashuka, akafungua mbele ya gari, akaingia chini, hakuna tatizo lolote, gari haiwaki. Kipindi kile kile sasa Mirza Sadiq Mujtahid At-Tabrizi akautumia ule muda kwa ajili ya swala, akamwambia basi naomba mniruhusu ni swali kwa sababu gari imesimama mpaka itakapotengenezeka. Askari wakamruhusu, wakamwambia basi swali. Mirza Tabrizi alipomaliza kuswali swala ya adhuhuri na alasiri, anaingia ndani ya gari, dereva anapiga moto, gari inawaka na inaondoka. Allahumma salli. Dereva huyu alikuwa si Muislamu. Dereva huyu aliyewachukua Haji Muini Shirazi, aliyekuwa anawaeleza hichi kisa, si Muislamu, ni Muarmenia. Anawaambia kwa yale niliyoyaona kwa Mirza Sadiq Mujtahid Tabrizi yamenifanya nikiwaona watu wa Mungu mpaka leo na waheshimu, na waona watu hao wana nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa napenda niwapelekeni kwenye maneno ya Bwana Mtume katika Hadithul Quds, maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yamepokewa na Mtume. Tunasoma ya kwamba man khafa Allah akhafahu Allahu kulla shay. Utakapokuwa na tabia ya kumwogopa Mungu, haumwogopi mwanadamu, Mungu atafanya vitu vyote viwe dhalili chini yako. Vitu vyote viwe dhalili chini yako. Abdi ati'ni taqulu li shay'in kun fayakun, mja wangu nitii, nisikilize. Ukinitii na kunisikiliza utafikia daraja unakiambia kitu, unaliambia jambo kuwa na jambo linakuwa. Unaiambia gari simama, gari itasimama mpaka umalize kuswali ndio iweze kuondoka. Kwa hivyo yaqin ni moja ya vitu vinavyosababisha ya mtu kufaulu, kama tulivyoona kufaulu kwa Mirza Sadiq Mujtahid At-Tabrizi rahimahullah. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, tunaporudi katika riwayati za Ahlul Bait, hususan maneno ya Sayyiduna Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, anatufunza na kutuambia ya kwamba alyaqinu ra'su din, la ilaha illa Allah, yaqini ndiyo kichwa cha dini. Huu Uislamu unauona huu una kichwa. Kichwa chake ni nini? Maulaya Ali anasema kichwa chake ni yaqini.
Kichwa chake ni yaqini. Kama vile unavyoona kwamba mwili hauwezi kusimama kama hauna kichwa, na hivyo hivyo Uislamu kama hakuna yaqini hauwezi kusimama. Kama vile ambavyo kichwa ndicho kinachotuongoza, Uislamu ukikosa yaqini ujue hauna chombo cha kuuongoza. Kitendo cha mimi kuwa na yaqini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na ananiona na kila ninachokifanya anakifuatilia, kulla yaumin huwa fi sha'an, kila siku Mungu yuko katika kazi, Mungu hajalala. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, huyo Mungu mnayemwamini hasinzii wala halali hata siku moja. Kitendo cha mimi kujua ya kwamba Mungu ananifuatilia, Mungu ananiangalia, kitu hichi kinanipa yaqini. Nikishakuwa na yaqini hiyo, basi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan nitawaonea huruma maskini, nitawaonea huruma wajane, nitawaonea huruma mafakiri, nitawaonea huruma wasiojiweza. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wahurumieni walioko ardhini, watawahurumieni walioko mbinguni. Kwa hivyo kitendo cha kuwa na yaqini ya kwamba Mtume ametuambia kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, watahannanu ala aitamikum yutahannanu alaikum, katika mwezi huu wa Ramadhani jaribuni kuonyesha huruma ya hali ya juu kwa mayatima wenu, na nyinyi iko siku mtaondoka duniani, mtawaacha watoto wenu ni mayatima, watakaobakia na wao watawaonea huruma mayatima wenu. Haya huwezi ukayafanya kama huna yaqini, kama huna yaqini. Na angalia huruma hii na wema na yaqini katika msafara wa Musa na Nabii Khidri alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika msafara ule wa kielimu ambapo Al-Khidr alimwambia Musa, mambo yote utakayoyaona kwangu mimi usiniulize chochote. Msafara ukaondoka. Katika vitu vya ajabu alivyovifanya Khidri, alikwenda akaomba msaada kwenye kijiji asaidiwe. Wanakijiji wakakataa kumsaidia, lakini akafanya wema. Kulikuwa na ukuta pale kijijini unataka uanguke, ukuta ule akaenda akaujenga akauripea mpya kabisa ukarudi. Musa akashindwa, akamwambia, wewe Khidri, vipi bwana, watu hao umewaomba msaada wamekataa, alafu unakwenda kuwafanyia wema, unawajengea ukuta. Al-Khidr akamwambia Musa, sasa hapa ndiyo mwisho wa safari yangu na yako, nitakupa habari mambo yanavyoendelea, kwa nini nilifanya yale matukio uliyoyaona. Sasa tukio hili anamwambia falsafa yake, chini ya ukuta huu unaouona kulikuwa na kanzi Kanzi, kulikuwa na mali. Mali hii ni ya watoto wawili ambao waliachwa ni mzee. Mzee huyo baba yao alikuwa mtu mwema. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, kulikuwa na kanzi. Mwenyezi Mungu akataka kanzi hii iwafikie watoto wake waweze kuirithi. Lakini falsafa kubwa ni nini? Wa kana abuhuma saliha, mzazi wao alikuwa mwema. Alikuwa mwema vipi? Mzazi wao alikuwa na yaqeen ya kwamba ataondoka duniani na atawaacha watoto mayatima. Alichokifanya, aliwatendea wema mayatima waliokuwepo, na yeye mayatima wake wamekuja kutendewa wema. Kwa hivyo alyaqinu ra'suddin, yaqini ndiyo kichwa cha dini. Inapokosekana yaqini, dini inabakia haina kichwa, dini inabakia haina kiongozi, dini inabakia haina msimamizi. Hivi ni kweli yanayofanyika leo katika ulimwengu wa Kiislamu, mnapoangalia vyombo vya habari, yanayofanyika Syria, yanayofanyika Iraki na sehemu nyingine za Waislamu, vitendo vinavyofanywa ni Talibani, vinavyofanywa ni Daesh na magurupu mengine yanayodai Uislamu, yanayotajarra, yanayofikia mahala yakawachinja watu, yanayofikia mahala yakawachinja watoto wadogo. Hii ni dalili ya kwamba yaqeen imekosekana kwa watu kama hao. Lau yaqini ingekuwepo, wasingefikia mahala pa kutaja, wasingefikia mahala ya kwamba matukio wanayoyafanya wanayafanya kwa jina la Uislamu. Na katika jambo la kuliza ni vyombo vya habari vya magharibi, ikiwemo BBC, vikiwemo vyombo vya habari na magazeti mengine ya kwetu ya Kiswahili yanayoandika ya kwamba magurupu yale ni magurupu ya Ahlu Sunna. Mimi nawaambia ndugu zangu, Ahlu Sunna ni matusi kunasibishwa Ahlu Sunna na mambo yanayofanywa ni gurupu la Daesh na magurupu mengine yaliyoko Syria na Iraki. Ni aibu Ahlu Sunna wasikubali kuchafuliwa jina lao ya kwamba yale yanayofanywa kule yanafanywa ni Ahlu Sunnah wal Jamaa. Ni wajibu wa maulama wa kisunna kusimama katika mimbari zao kutangaza baraa, kutangaza ya kwamba Daesh hawana mahusiano hata ya robo na Ahlu Sunnah wal Jamaa, na kutaka kuonyesha ya kwamba vita vinavyofanyika Syria na Iraki ni vita kati ya Mashia na Masuni. Billahi alaikum, Ushia upo Iraki kutoka kipindi cha Maula almuttaqin wa Qaidul Ghurri almuhajjalin Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ushia kutoka kipindi cha Ali upo katika mji wa Iraki. Masuni kutoka kipindi cha Ali wapo Iraki.
Hatujawahi kusikia mivutano kati ya Masuni na Mashia Iraki. Masuni na Mashia Iraki wameishi ndugu, wameishi urafiki. Na kutaka kukuonyesha, nitaka kukuambia kwamba Mashia Iraki wamekaa kwa urafiki na Masuni, na Masuni nao wameishi kwa urafiki na Mashia. Nenda kwa Muiraki yoyote Msuni umwambie aape uongo kwa kutumia jina la Sayyidi wa Maulaya Abul Fadhl al-Abbas salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hakuna Muiraki awe Sunni awe Shia anaweza kuwapa uongo kwa kutumia jina la Abul Fadhl al-Abbas, yani aseme na apa kwa jina la Abul Fadhl al-Abbas wakati ni uongo. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu Wairaki wote Masuni na Mashia wanaamini kwamba ukiapa uongo kwa jina la Abul Fadhl al-Abbas utaadhibiwa. Hii inajulikana kwa Wairaki. Abul Fadhl al-Abbas huyu kijana wa Ali aliyejitoa muhanga afe ili Husaini ibn Ali katika ardhi ya Karbala apate maji ya kunywa. Akenda kuchota maji akiwa na kiriba chake, akapigana na maadui mamia maelfu mpaka akaweza kuwashinda, akafika kwenye mto Furat. Abul Fadhl al-Abbas alipofika kwenye mto Furat akainama kujaza kiriba chake maji. Maji akayajaza kwenye kiriba. Baada ya maji kujaa, akapeleka mkono ili anywe maji, kiu anaisikia. Maji alipoyapeleka, alipoyanyanyua, akasema la, hata siku moja Hussein anakufa na kiu kule, watashrabina barida almaini, mimi ninywe maji haya kwa raha? Hata siku moja siwezi kufanya jambo hilo. Maji yale akayamwaga. Wakati anarudi, wakaanza kumvamia na kumshambulia. Akapigana Abul Fadhl al-Abbas mpaka akakatwa mkono wake wa kuume, akapambana na mkono wa kushoto ukakatwa, akabakia kwenye vita hana la kufanya. Akaja adui akampiga nguzo ya kichwa, akaanguka, akaruzukiwa shahada. Wairaki Masuni na Mashia hawaapi uongo kwa jina la Abul Fadhl al-Abbas. Kwa hiyo kinachotokea sio vita kati ya Sunni na Mashia, la, kinachotokea ni gurupu la takfiriyun, ni gurupu la Khawarij, ni gurupu la Zarqawi, ni gurupu la Mula Umar, ni gurupu la Bin Laden, ni gurupu lilotengenezwa ni Marekani, likenda likapambana na umoja wa Sovieti Afghanistan, likashindwa gurupu hili likatawanyika, halijui mahala pa kwenda. Ni gurupu la Kiwahabi, ni gurupu la Kisalafi, ndilo linalopambana kule. Kwa hivyo ni wajibu wa maulama wa kisunna kupinga, kwa sababu yanayofanyika kule si ya kisunni wala si ya Kiislamu. Wamemuua mwanamke katika nchi ya Musil, katika mkoa wa Musil, katika ardhi ya Musil, kwa sababu ya tuhuma wanayoijua wao. Mwanamke huyu wakamsulubisha barabarani kwa muda wa siku 3. Mwanamke, hebu fikiria Uislamu na mwanamke.
Uislamu ulioharamisha jihad, ukamwambia mwanamke huna jihad. Uislamu uliomwambia mwanamke waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyatil ula. Uislamu uliomtaka mwanamke akae nyumbani kwake, asitoke nje pasi na sababu, asije akafanana na wanawake wa kikafiri. Leo gurupu la mawahabi, masalafi, madaish linalodai ya kwamba ni dini na ni Waislamu, leo gurupu hili linamchinja mwanamke alafu linamsulubisha. Wakaingia kanisani siku tatu zilizopita, wakafanya kitendo cha ajabu mbele za mchungaji, mbele za padri, wakamfanya vibaya mkewe na binti yake, kitendo kilichofanya padri ajinyonge mbele zao. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haulai shahida. Ya Rasul Allah, hali itakuwa vipi siku ya Kiyama ya Muhammad, utakapoletwa wewe siku ya Kiyama, alafu umma huu ukaletwa, ukaambiwa umma huu unaochinjana na kuuana ndiyo ummati Muhammad. Mtume aliposomewa aya hii alilia. Haya alikuwa anayajua. Kwa hivyo ndugu zangu, lau wangekuwa na yaqeen, watu hawa wasingefanya mambo wanayoyafanya. Kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim. Lau wangejua ujuzi wa yaqini, ilma al-yaqin, wasingalifanya vitendo wanavyovifanya. Tatu, nukta ya tatu, al-yaqinu afdalu din. Katika riwaya kutoka kwa imamu wa wachamungu, ndugu yake Mtume, baba yake Hasan na Hussein, mumewe wa Maulati Fatimatu Zahra, bwana wangu na kiongozi wangu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema ya kwamba afdalu dini lyaqin, la ilaha illa Allah, bora ya dini ni yaqin. Yani ukitaka kwamba mtu huyu ana dini bora, basi muangalie mtu huyo, je, anayo yaqini? Muangalie mtu huyo anapomuabudu Mungu anakuwa na hisia ya kwamba Mungu ananiona. Anapotembea barabarani anajihisi ya kwamba wapili wangu aliyoko kuumeni kwangu ni Mungu. Afdalu dini al-yaqin. Ninapozungumza na Muislamu mwenzangu mwenye matatizo, ananielezea shida zake, mimi ninachokifanya ni kukunja uso na kuto kushughulika naye, sina habari naye. Ni dalili ya kwamba ana upungufu wa dini. Angekuwa ana dini iliyokamilika kama vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
Ambaye alikuwa akitembelewa ni masikini, ni watu wasiojiweza, anatoa kishali chake anakitandika kuwakaribisha kwamba kaeni nyinyi ambao Mwenyezi Mungu angenilaumu au amenilaumu kwa sababu yenu nyinyi. Na ndiyo maana hatukubaliani na kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ale alitembelewa ni mmoja ya maskini akitaka msaada kwake, alafu Mtume hakumshughulikia, Mtume hakushughulika naye, badala yake Mtume akawa anashughulika na matajiri, magwiji, mabwenyenye. La, la, hiyo si sifa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Mtume sifa yake ni kushughulika na maskini. Hatukubali ya kwamba Mtume alikunja uso alafu wakaondoka hajali. Abasa watawalla anjaahu. Alafu aliyekwambia ni Mtume ni nani? Aya haijasema abasa rasulullah, Mtume alikunja uso. Aya haijasema hivyo. Aya inasema abasa, alikunja uso nani? Wewe aliyekwambia ni Mtume ni nani? Alikunja uso kwa sababu ya kujiwa ni kipofu. Alafu angalia Muhammad anavyoambiwa, wama yudrika la'allahu yazakka. Yanakuhusu nini Sheikh? Haya mbona unakunja uso? Huenda huyu amekuja atakuwa Muislamu safi na tahara, Sheikh, uona mkunjia uso. Au yadhakkar fatanfa'uhu dhikra, au akawidhika na haya mawaidha unayozungumza nayo, unaoeleza watu. Amma man istaghna, ama tajiri, fa anta lahu tasadda. La ilaha illa Allah. Ama tajiri, masha Allah. Muhammad amekaa hapa, wale matajiri wa Dar es Salaam wanakuja, Mheshimiwa Bakhresa, Mheshimiwa Mengi, Mheshimiwa Manji, ahsant, wale vigogo wenyewe, wenye mji wanaingia hapa. Wanapoingia hapa, Muhammad anaanza kusimama na jilemba lake na majoho yake, anakimbia kwenda kumbusu Bakhresa. Alafu anakuja maskini ndugu yangu mzee Mwachipanga, anaingia pale mlangoni. Mzee Mwachipanga anainama inama, Muhammad ashamkunjia uso, huyu anakuja kwangu kufanya nini saizi? La Sheikh, si sifa ya mtume hiyo. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, we Muhammad una tabia nzuri, hakuna mtu duniani ana tabia kama hizo. Kalla innaha tadhkira, yanakuhusu nini tena ukome, ufunge mdomo wako. Hii Qur'ani ni mauidha. Muhammad anaweza kuambia maneno hayo hata siku moja? Muhammad aliyetoa pesa zake akawanunua watumwa akina Bilal bin Rabah, akina Miqdad, akina nani, akina Ammar, leo aje awakunjie uso maskini, lakini awabusu mikono matajiri? La, abasa watawalla, si Mtume sallallahu alaihi wa alihi, bali ni mtu mwingine ndiye aliyekunja uso na wala si Mtume. Kwa hivyo unapomkuta mtu wa namna hiyo anawafurahikia masikini, anawapenda ombaomba, anawapenda wanaoishi kwenye mazingira magumu, vijana walioharibiwa ni unga mitaani, anawaonea huruma, anawapenda, anawakusanya, ujue huyo anayo yaqini. Na kwa kuwa anayo yaqini, basi ujue ana afdalu din, ana dini nzuri zaidi. Riwaya nyingine Sayyidina Ali anasema afdalul iman husnul iqan, imani iliyokuwa bora zaidi ni ile iman ambayo ndani yake ina yaqini. Iman inapokosa yaqini, imani hiyo inakuwa bado ina mapungufu. Imani hiyo haijakamilika. Imani hiyo haiwezi ikasaidia jamii. Imani hiyo haiwezi ikafanya mambo makubwa. Naam, kwa kuwa muda wangu unakwenda ukingoni, nitajaribu tu kutabarak kwa haraka haraka na maneno ya Sayyidina Ali na maneno ya Mtume kuhusiana na yaqin, pasi na kusherehesha. Hadithi nyingine Sayyidina Ali anasema qawu imanakum bil yaqin fa innahu afdalu din. La ilaha illa Allah. Itieni nguvu imani yenu kwa yaqini. Kwa nini? Kwa sababu yaqini ndiyo afdalu din, ndiyo dini iliyokuwa bora zaidi. Ndiyo pale ukamuona Al-Imamu Zainul Abidin akisemaje? Akimuomba Mungu, waj'al yaqini afdalal yaqin, Mungu nakuomba yaqini yangu uifanye ndiyo yaqini iliyokuwa bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu yaqini iliyokuwa bora zaidi ndiyo afdalu din, ndiyo dini iliyokuwa bora. Nukta ya nne, riwayat zinatuonyesha ya kwamba yaqini ndiyo nidhamu ya dini. La ilaha illallah, maneno mazito haya. Nidhamu dini husnul yaqin, nidhamu ya dini ni yaqini iliyokuwa nzuri. Na kama nilivyosema, inapokosekana yaqini ya kisawasawa, ndiyo hapa unapoona dini haina nidhamu, dini haina mpangilio. Kila unayemuona ni mufti anayekwenda kusoma miaka miwili, akirudi hapa ana shahada kubwa, tayari ni mufti, anayo haki ya kutoa fatwa. Kila unachomuuliza anakijua, hakuna asilolijua. Kwa nini? Kwa sababu yaqini imekosekana kwa Waislamu. Ilipokosekana yaqini, nidhamu imeondoka katika jamii ya Waislamu. Nidhamu imeondoka katika jamii ya Waislamu. Nukta ya tano, Sayyidina Ali alayhi salam anasema al-yaqinu imadul iman. Al-yaqinu imadul iman, yaqini ndiyo nguzo ya iman. Iman ambayo bado haijagubikwa ni yaqini, imani hiyo bado una uwezo wa kufanya mambo ya hatari. Lakini iman iliyogubikwa ni yaqini, imani hiyo iko madhubuti. Anasema tena Sayyidina Ali, milakul imani husnul iqan. Milak, malengo, makusudiwa, madhumuni ya iman ni husnul iqan, ni kuwa na yakini zaidi. Al-Imamu Sadiq, mmoja katika wajukuu wa Mtume Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema almu'minu lahu quwwatun fi din wa hazmun fi lin wa imanun fi yaqin. Mu'min ana nguvu katika dini, anakuwa na azma ya upole, na miongoni mwa sifa za mu'min anakuwa na iman ambayo ndani yake inakuwa na yaqini. Kwa hivyo yaqini ni imadul iman, ni nguzo ya iman. Sita ni riwayat ambazo zinatueleza ya kwamba yaqini ni katika imani bora zaidi. Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Innal imana afdalu min alislam wa innal yaqina afdalu min aliman wa ma min shay'in a'azzu min alyaqin. Iman ni bora kuliko Uislamu, yaqini ni bora kuliko iman, na hakuna kitu kikubwa chenye thamani kama vile yaqin. Yaqin ni kitu kikubwa chenye thamani kubwa mno. Al-Imamu al-Baqir, mmoja katika wajukuu wa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema lam yuqsam baina nnasi shay'un aqallu min al-yaqin, hakuna kitu kimegawanywa kwa watu, hakuna kitu wamepewa watu kitu kikubwa zaidi chenye thamani mno kama vile yaqin. Mungu akiwapeni yaqin, Mungu akimpa mtu yaqin, ajue ya kwamba amempa kitu bora mno kupita kiasi ambacho huwezi ukakifananisha na kitu kingine chochote. Kuwa na yaqin. Nukta ya saba, yaqini ni ibada. Alyaqinu ibada. Maula almuttaqin Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alyaqinu ibada, yaqini ni ibada. Bilyaqini tatimu libada, riwaya ya pili. Kwa sababu ya yaqini ibada inakamilika. Kwa sababu ya kuwa na yaqini ibada inafanyaje? Ibada inakamilika. Wangapi wanaswali, akimaliza kuswali swala yake inakunjwa kunjwa, anapigwa nayo kwenye uso wake. Unaswali, ukishamaliza kuswali swala yako inakunjwa kunjwa, unapigwa nayo, kwamba chukua mwenyewe swala yako, hatuna habari nayo. Kwa nini? Kwa sababu swala hiyo haina yaqini, na kwa kuwa haina yaqini ibada inakuwa haijakamilika. Lakini swala moja ya ibada inapokuwa na yaqini, kwa nini isikamilike? Lazima ikamilike. Jaribu kuangalia kwamba ibada zetu hazina makamilifu, zina upungufu. Angalia swala zetu tano tunazoswali, ni kitu gani kinachotufanya tunaswali swala tano halafu hapo hapo tunapotoka nje mtu anakupigia simu, uko wapi? Uko Kigogo. Unamwambia niko Muhimbili mochwari hapa na mbele yangu yuko maiti. Upo Kigogo mbele ya Masjidul Ghadir umesimama, mtu anakupigia simu, uko wapi? Unamwambia niko mochwari, unamwambia niko Mbagala, wakati uko Kariakoo. Na anayesema hivyo ni yule ambaye ametoka msikitini. Hii inaonyesha kwamba swala yake, ibada yake haijakamilika. Kwa nini? Kwa sababu inakosa moja ya nguzo muhimu. Ni nguzo gani? Al-yaqin. Bwana mmoja aliusoma Uislamu wakati yuko Ufaransa, akausoma Uislamu akaupenda, akasema na mimi inshallah nitakuwa Muislamu. Lakini kabla ya kuwa Muislamu, kabla ya mimi kuwa Muislamu, napenda niende katika nchi za Kiislamu nikawaone Waislamu wenyewe. Angalia virozo hivyo, eh? Kabla ya mimi kuwa Muislamu, napenda niende kwenye nchi za Kiislamu nikawaone Waislamu, nikakutane nao. Mheshimiwa huyu Akapanda ndege kutoka Ufaransa mpaka Misri. Misri masha Allah ndiyo makao makuu ya Waislamu. Chuo kikubwa cha Kiislamu kipo Misri. Akasema nikaone Waislamu, alafu ndio sasa hapo niende nikapige shahada mbili. Akaingia katika misikiti ya Misri akaswali. Alipomaliza kuswali anatoka nje, viatu vimeibiwa. Viatu, aliyeiba viatu nani? Ni Muislamu Misri aliyeswali swala ya jamaa. Ametoka akaona viatu vya Mfaransa ni vizuri, akatia kwenye mkoba akaondoka navyo. Kilichotokea, bwana yule akasema nitarudi kule kule kwenye dini yangu. Kumbe tunaosoma yote ni uongo. Kwa hivyo haiwezekani mtu mwenye yakini akaswali swala tano alafu akitoka nje aibe viatu. La, haiwezekani. Haiwezekani mtu aswali swala tano akitoka nje afanye ghishi, afanye hadaa. La, mtu huyo bado ibada yake haijakamilika. Riwaya ya tatu, kafa bilyaqini ibada, inatosha yaqini kuwa ibada. Tofauti ya yaqini na iman. Napenda ninakili kwa haraka haraka maneno ya Amirul Mu'minin wakati alipoulizwa, la bali Amirul Mu'minin Ali anamuuliza Hasan na Hussein, ma baina al-imani wal yaqin, nini tofauti ya iman na yaqini? Wakanyamaza wote wawili, hakuna aliyejibu. Al-Imamu Ali akamwambia Hasan, Hasan ndiyo mkubwa, Hasan, hebu jibu wewe, nini tofauti ya iman na yaqin? Ajib ya Aba Muhammad, la ilaha illa Allah, hebu toa jawabu ya Aba Muhammad. Akajibu akasema, tofauti yao bainahuma shibr, kuna shubiri moja tu kati yao, hakuna masafa marefu kati ya iman na yaqin. Wa kaifa dhaka, kwa nini? Akasema lianna liman ma sami'nahu biadhanina wa saddaqnahu biqulubina, kwa sababu iman ni yale mambo ambayo tumeyasikia kwa masikio yetu alafu tukayasadikisha kwa mioyo yetu. Hiyo ndiyo iman. Tumesikia ya kwamba Mungu yupo, tukaamini, tukakubali. Lakini yaqin ma absarnahu biayunina, yaqini ni yale mambo ambayo tumeyaona kwa macho yetu, wastadlalna bihi ala ma ghaba anna, na tukayathibitisha kwa yale ambayo hatujayaona. Mimi ninathibitisha ya kwamba Mungu yupo kwa sababu hii dunia haiwezekani kuwepo isipokuwa Mungu wa kitu cha kuitengeneza, na kitu hicho lazima awe ni Mungu. Hiyo ni tofauti ya iman na yaqini. Insha Allah tutakuwa mpaka hapa. Tumejaribu kuielezea yaqin na kuichambua yaqin katika riwayat zilizopokewa kutoka kwa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa balligh bi imani akmal al-iman wa balligh bi imani akmal al-iman waj'al yaqini afdal al-yaqin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Salawat.